Ufupi sana. Maadili ni tabia na mienendo ya heshima mbele ya jamii au mahala pa kazi. Hiyo ndio maana ya maadili. Kwa hali hiyo sasa ni kutoa huduma bora. Kila mtumishi wa umma anapaswa kufahamu kwamba anao wajibu wa kutoa huduma bora kwa umma kwa kutimiza wajibu wake ipasavyo. Na kila mtumishi wa umma kutambua anatakiwa kuweka malengo halisi ya kazi yake na kuweza kufikia kiwango cha juu kabisa cha utekelezaji katika utendaji kazi wake, na pia kuwa mbunifu na mvumbuzi siku zote kwa kujibidiisha kufanya kazi inavyotakiwa.
Napaswa
Jambo la pili ni mavazi. Kila mtumishi wa umma anapaswa kufahamu na kutambua kwamba anapaswa kuwa na kuvaa nguo za heshima zinazokubalika mahala pa kazi.
safi
Nguo hizo zisizoruhusiwa zimeainishwa katika waraka wa mavazi namba 3 uliotolewa mwaka 2007 na Katibu Mkuu Management ya Utumishi wa Umma. Nguo zilizozuiliwa ni pamoja na tisheti aina yoyote ile. Kuna tisheti zenye maandishi makubwa makubwa, kuna tisheti za vyama vya wafanyakazi, hizi zinaruhusiwa kuvaliwa siku maalum tu kwenye tukio lenyewe. Kuna tisheti za vyama vya siasa, hizo pia haziruhusiwi sehemu za kazi. Tuna nguo kama vile jeans kwa wanaume na wanawake, lakini tuna sketi za jeans haziruhusiwi. Tuna nguo fupi zilizo juu ya magoti kwa wakina mama haziruhusiwi. Nguo zinazobana zinazoshika maungio ya mwili pia haziruhusiwi. Kwa wanaume tuna nguo zinazoitwa model, shati za kubana na suruali pia haziruhusiwi. Lakini pia kwa upande wa viatu haturuhusiwi kuvaa viatu vya wazi.
Kuvaa
Wanazo wakati wa kazi haturuhusiwi. Rangi za kung'aa ambazo zinashawishi pia haziruhusiwi wakati wa kazi. Hereni kubwa haziruhusiwi, pamoja na mapambo mengine kama nilivyosema yanayoshawishi hayaruhusiwi. Lakini kwa wababa pia ufugaji wa ndevu zisizotunzwa hairuhusiwi, kwa maana ya mzuzu ule hauruhusiwi. Jambo la tatu ni kauli. Watumishi wa umma wanapaswa kufahamu kwamba hawapaswi kutoa kauli za kashfa wanapokuwa wakiwahudumia wateja, kwa maana ya kwamba wakiwa maeneo yao ya kazi. Jambo la nne ni utii kwa serikali. Watumishi wa umma tunapaswa kutambua kwamba tunao wajibu wa kuitii ama tunapaswa kuitii serikali iliyopo madarakani kwa kusikiliza au kutekeleza maelekezo yanayotolewa na viongozi wa serikali, mfano mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa idara na kiongozi yoyote yule, ili mradi ni wa serikali, anatoa maagizo ya serikali, tunapaswa kuyatii. Watumishi wa umma tunapaswa pia kutii. Katika kutii maelekezo ya serikali tunapaswa kukubali kukaa au kuishi katika kituo chochote kile utakachopangiwa na serikali, kwa maana ya kwamba unapaswa kuwa tayari kufanya kazi katika eneo lolote lile. Jambo lingine katika maadili ni bidii ya kazi. Watumishi wa umma au masaa ya kazi, kama vile masuala ya ulevi, uvutaji wa madawa ya kulevya na mambo kama hayo. Lakini pia tunapaswa kuhakikisha kwamba tunafika sehemu ya kazi ndani ya muda uliopangwa na hatupaswi kutoka toka ndani ya muda wa kazi au kutumia muda wa kazi kwa kwenda kufanya mapumziko na masuala mengine.
Sisi kama wataalamu wa eneo la rasilimali watu tunasema unamuibia mwajiri muda. Kwa hiyo hilo haturuhusiwi. Lakini pia katika bidii ya kazi tunapaswa kujiepusha na tabia za utoro na uzembe katika kutekeleza majukumu yetu. Jambo la sita ni kufanya kazi kwa uadilifu. Watumishi wa umma tunapaswa kufanya kazi kwa kutumia madaraka tuliokabidhiwa. Humu katika wadau wa elimu tunao wakuu wa shule za sekondari, tunao walimu wakuu, tunao waratibu. Ninaamini tunayo madaraka ya kusimamia walimu tulionao kule mashuleni. Kwa hali hiyo, walimu wakuu mnao wajibu wa kuhakikisha wale walimu kule wanatimiza wajibu wao wa kufundisha, kwa maana ya kutoa elimu jinsi inavyotakiwa. Lakini pia watumishi wa umma tunafahamu kujua kwamba tunao wajibu wa kulinda mali za umma tulizokabidhiwa. Waratibu elimu kata humu, natambua mlipewa pikipiki. Kwa hali hiyo mnatakiwa kuzilinda na kuzitunza ziwe katika hali ya ubora. Jambo lingine, watumishi wa umma wanapaswa kuepuka tabia zinazovunja heshima yao ya utumishi wao wa umma hata wanapokuwa nje ya mahala pa kazi, kama vile kukopa kwa kiwango ambacho hawawezi kurejesha, na mwenendo mbaya wowote ule na vitendo viovu mbele ya jamii. Jambo la saba ni rushwa. Kamanda amelielezea hapo. Sisi kama watumishi wa umma tunapaswa kujiepusha na vitendo vinavyohusu rushwa. Jambo la nane ni mapenzi. Watumishi wa umma tunapaswa tuepuke kuwa na mahusiano yoyote ya kimapenzi mahala pa kazi na wakati wa kazi. Vile vile tunapaswa kuepuka tabia yoyote ile inayoashiria unyanyasaji wa kijinsia. Unyanyasaji wa kijinsia unaweza kuwa ni kulazimisha mahusiano ya kimapenzi au kufanya mambo ya upendeleo kwa mtumishi yeyote yule kwa nia fulani fulani. Lakini pia tunapaswa kujiepusha kuangalia machapisho au picha ama filamu za pono tunapokuwa mahala pa kazi. Na kwa upande wa walimu, niende mbali zaidi kwa walimu pia tunapaswa kujiepusha kujihusisha na mapenzi kwa wanafunzi tunaowafundisha. Na niwe tu muwazi kwamba sisi kama utumishi pale tumepokea baadhi ya kesi. Sitapenda kutaja kutoka shule gani. Kuna baadhi ya walimu katika wilaya yetu hii pia wanajihusisha na mapenzi. Kwa hiyo sisi pia kama wadau ni vyema hili jambo tukalikemea. Nidhamu kwa mwalimu. Mamlaka za nidhamu kwa mwalimu, mamlaka ya kwanza ni msimamizi wake. Kwa shule ya msingi ni mwalimu mkuu, kwa shule za sekondari ni wakuu wa shule. Hatua inayofuatia hapo ni kamati ya TSC ambayo inapitia kwa mkurugenzi mtendaji.